Wewe kwanza kama president wewe ndio umeleta hii kitu. Kwanza mtupe example. Kwanza wewe kula Gachagua. Yes. Tupe example mzuri. Piga Gachagua chini. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Ukitaka kutupea example mzuri, piga angusha Gachagua na uweke kwa video tuone hivi. Wallahi nitaoa mwanaume. Wetangula ule mwenye anapigwangwa na bibi, pea Mudavadi. Pea Mudavadi. Na akikula Mudavadi, wallahi nitaoa mwanaume. Alafu Martha Koome, wewe ndio umepitisha hii kitu pale Supreme Court. Wewe kula Waiguru. Na kwa majina ni Kennedy Ochieng, bwana ya Toto. Leo tena tumekuja. Mr. William Samoei Ruto, nyinyi mmeshinda mkisema ati mnajua tabia ya mzee Kitendawili, ya kwamba mnasema ati Raila Amolo Odinga ndiye anatumia Wajaluo na Waluhya kurusha mawe kwenda kwa nini, kwenda kwa maandamano. My friend, nataka nikuulize swali moja. Juzi nimeona watu wakidemonstrate huko kwenu. Kuna Wajaluo Raila alibeba akapeleka huko kwenu? Kwa sababu mimi nikiangalia wale watu niliona meno zao ziko nje, wale ni Wakalenjin. Ama kuna Wajaluo siku hizi wamezaliwa crossbreed huko kwenu, wenye meno imetoka nje, walikuwa wameenda kurusha mawe huko kwenu. Swali yangu ya pili, juzi nimeona Wakikuyu wamedemonstrate na Wakikuyu ndio unasema walikupigia kura. Waluhya na Wajaluo walibebwa wakapelekwa huko Mount Kenya kurusha mawe. My friend, nataka kusaidia Wakenya. Nasema hivi, nimeona Wakalenjin washajua ya kwamba ile kosa yenye walifanya, walifanya kitu mbaya. Wakikuyu nyinyi mlituletea shida mingi sana kupigia William Samoei Ruto, lakini sasa hii tumejitolea sisi kama Wajaluo na Waluhya, watu wa Azimio, kuwa support, lakini kwa support yetu pia iko na conditions. Condition number one, leo tumebaki na 10 days tuende State House. Kama kweli mnajua mlifanya makosa na mko ready ku correct hiyo makosa yenye mlifanya, tunataka tuwapee majukumu moja. Hii ndio sasa mkitoboa tutajua ya kwamba mnatusupport fully. Kitu ya kwanza, siku tunaenda State House, nataka mbele, nilikuwa nishaamua bibi yangu ndiye atasimama mbele yangu nikienda, kwa sababu bibi akikufa nitaoa mwingine, lakini kwa sasa sasa bibi atabaki kwa nyumba. My friend, nawaambia siku tunaenda State House, Mkalenjin mbele. Ruto, ukiona mtu mwenye meno yake imekaa hivi mbele, piga huyo mtu risasi, na ukiua ujue umeua ndugu yako. Nyuma ya Mkalenjin tunaweka Mkikuyu. Ruto, ukiona mtu mwenye amevaa nguo ya duka zile za boutique yenye imeandikwa sijui Petit Pet a lot ama imeandikwa sijui Semco 50 cent, piga huo mtu risasi, huo ni Mkikuyu. Ukiona mtu mwenye amevaa koti kubwa yenye imeinama hivi, ujue huo ni ndugu ya Gachagua, piga huo mtu risasi. Sisi Wajaluo na Waluhya tuko nyuma ya wao. Nikimalizia, naongea 30 minutes bado, lakini hii bado sijamaliza. Nasema hivi, hapa Kenya saa hii Ruto ulituambia vizuri ya kwamba ukiingia kwa ofisi in 100 days utabadilisha maisha ya Wakenya. Saa hii tunaona in 100 days umesema wanaume wakulane na wanaume. My friend, hata huyo kwanza buti ya mwanaume ni ngumu sana kufungua kama hujakula. Nitakula mwanaume mwenzangu aje na sijakula ugali? Wewe mwenyewe unanidanganya ati ni wewe mwanaume mwenzangu, na wewe umeoa Recho na umezaa naye mpaka mshazeeka. Na mimi sasa unaniambia ati nioe mwanaume mwenzangu. Wewe kwanza kama president wewe ndio umeleta hii kitu. Kwanza mtupe example. Kwanza wewe kula Gachagua. Yes. Tupe example mzuri. Piga Gachagua chini. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Ukitaka kutupea example mzuri, piga angusha Gachagua na uweke kwa video tuone hivi. Wallahi nitaoa mwanaume. Wetangula ule mwenye anapigwangwa na bibi, pea Mudavadi. Pea Mudavadi. Na akikula Mudavadi, wallahi nitaoa mwanaume.
Alafu Martha Koome, wewe ndio umepitisha hii kitu pale Supreme Court. Wewe kula Waiguru. Walai ukikula Waiguru, hata mimi nitaoa bwana. Nasema hivi, si nyinyi tumepitisha hii kitu. Alafu bibi ya Biden, mzee mwenye amechoka, anakuja Kenya, ati anakuja kupitisha hiyo kitu. Ati anakuja kuangalia kama hiyo kitu imepita. Naye amewacha bwana yake huko. My friend, Martha Karua, kula huyo mwanamke before arudi. Yes. Si aja ameenda. Fuata yeye huko. Kula yeye. Kwa sababu yao ndio wanatuletea vitu za ujinga hapa Kenya. Ukimpata huko, kula yeye. Ukishamkula yeye ndio tuletee hiyo maneno hapa Kenya. Sisi pia tuwe wanaume. Wanabunge wa Jacaranda, nataka niwaambie hivi. Mkutano ya Raila ya mwisho inafanyika hapa Kiambu hapa. Kama Wakalenjin mulikuwa serious ya kwamba mnataka kutoa William Samoei Ruto, kujeni pale hiyo siku. Wakikuyu, kama mko serious mlikuwa mnataka kutoa William Samoei Ruto, kujeni pale. Raundi hii umeona tumefanya rehearsal ya kurusha mawe leo. Raundi hii tunataka Wakikuyu na Wakalenjin ndio wabebe mawe. Sisi tunabeba panga. Kwa hiyo polisi ukiua mwenye amebeba mawe ukifikiria umeua Mjaluo ama Mluhya, bado umeua Mkalenjin. Asanteni.